Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria Return of Champion umeweza kushuhudia kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiendelea kuweza kung'ara kweli kweli, ukiweza kushuhudia kwa michezo saba mfululizo ukiweza kuondoka na ushindi, huku wakiweza kutoruhusu kuweza kufungwa mechi hata moja ambao wameweza kucheza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa raundi saba mfululizo akiweza kuibuka na point, na sasa hivi wamefikisha jumla ya alama 19 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na michezo saba ambao wameweza kucheza mpaka sasa. Sasa unafahamu leo hii Yanga walikuwa uwanjani pale uwanja wa Sokoine Mbeya, walikuwa wakicheza dhidi ya Mbeya Kwanza, timu ambayo imeweza kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara, na unafahamu ndo mchezo wa kwanza Mbeya Kwanza wanakutana dhidi ya Yanga na walikuwa wakiweza kujitamba kweli kweli kuweza kuwafunga Yanga, lakini mambo yakaweza kukamilika dakika 90 ukiweza kushuhudia Fiston Kalala Mayele akiweza kuwalaza pamoja na Saido Ntibazonkiza mabao 2-0 mpaka dakika 90 zinamalizika, Mbeya Kwanza pakawa ni patupu kwao. Sasa bwana Mo Dewji ameweza kufunguka baada ya kuweza kutizama dakika 90 za mchezo huo, na unafahamu mchezo unaofuata baada ya hapo kwa upande wa Simba watacheza dhidi ya Geita Gold, wakitoka hapo watacheza dhidi ya Red Arrows, itakuwa ni Mei 5, afu mwisho wa siku Disemba 11 watakuwa wakicheza dhidi ya wekundu Young African. Hii ni dabi ya Kariakoo wakiweza kukutana kwa mara ya kwanza tena kwenye msimamo kwenye msimu huu wa 2021 22. Sasa na kusomea kile ambacho alichokisema bwana Mo Dewji baada ya dakika 90 za mchezo huu. Anasema kwamba nimeona wakiweza kujituma kweli kweli kuweza kutafuta ushindi, lakini nimeona mpira wao bado hujaweza kufikia ule wa kwetu ambao tuliweza kucheza, japokuwa uwanja ulikuwa na changamoto, lakini tukaweza kuonyesha ubora wetu kweli kweli. Tunawasubiri kwa hamu kweli kweli, na wakumbuke Bernard Morrison atakuwepo na wataweza kushuhudia kwamba kweli aliweza kuonewa ama Yanga ndo walionewa kwenye ile kesi yao. Ukweli utaenda kufahamika siku ya Disemba 11. Mtani utajua au utajua kama unajua kwamba tumekuandalia surprise yako, huenda ukaweza kukutana mkono siku ya Disemba 11. Jipange, tunakusubiri kwa hamu. Kwa Mkapa tumesha tengeneza historia kwamba hatoki mtu pale. Kwa hiyo tegemea kuweza kupokea kichapo. Unaona bana, hiyo ndo kauli ya Mo Dewji kuelekea kwa Yanga kuelekea Disemba 11, mchezo kati ya Simba na Yanga ambao utakuwa pale dimba la Benjamin William Mkapa. Amesema kwamba Yanga hawatotoka Disemba 11. Unadhani itakuwa ni kweli? Weka maoni yako kwenye upande wa comment.